Leo ni siku yetu ya kwanza ya semina yetu inayoenda kwa kichwa cha somo, Baba tufundishe kuomba. Baba tufundishe kuomba. Hili lilikuwa ni ombi ambalo lilikuwa limeachiliwa na wale mitume wa Yesu wakisema ya kwamba tuliona wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wamefundishwa namna ya kuomba, nasi tunahitaji utufundishe kuomba. Sasa tukiangalia katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 9, ukianzia pale tunakuta Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Ukifungua pia katika kitabu cha Luka sura ya 11 ule kuanzia mstari wa kwanza pale hadi wa 13, utaona anawafundisha tena namna ya kuomba. Haleluya. Tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6, Mathayo 6 na ule mstari wa 9, Biblia inasema, Baba yetu, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kisoma Luka ile sura ya 11 utakutana na kitu kile kile, sala ile ya Bwana alipokuwa akiwafundisha mitume wake. Nao walikuwa wakaomba namna ya kujua waombaji. Tukianza kusoma Luka ile sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 13, tutaendelea kusoma, itakupa picha halisi. Maandiko yanasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Baba, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Kama una Biblia yako utaona pale kuna mabano. Pale kuna mabano. Wangapi Biblia yao imeweka mabano kwenye yetu uliye mbinguni? Imewekwa mabano pale. Haleluya. Sasa tunataka twende tukaangalie hii sala kipindi Yesu anawafundisha mitume. Hakuwafundisha kwa kumaanisha tu kwamba waiseme kama alivyosema, lakini aliwafundisha mfumo wa namna ya kuomba. Na tutakachoenda kukiangalia sana sio sala yenyewe kama ilivyotamkwa, lakini tutaiangalia mifumo ndani yake kwenye ile sala aliyowafundisha wanafunzi wake.
Hiyo mifumo ndio inakusaidia wewe kuomba kwa njia mbalimbali na kwa mahitaji mbalimbali. Ukitokea kwenye ile sala ya Bwana, kutokea pale utaomba kazi, kutokea pale utaombea ndoa yako, kutokea pale utaombea biashara yako, kutokea pale utaombea afya yako, lakini inatokea pale katika mifumo ya ile sala ya Bwana. Sasa tukiangalia ile sehemu ya kwanza kabisa ambayo leo tutajikita hapo, pale alipowaambia ya kwamba semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Tukiangalia hilo tu, Baba yetu uliye mbinguni, hapa alikuwa anataka wanafunzi wake wakae kwenye mfumo gani wa kimaombi? Na kwa nini Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwamba mnaposali anzeni kusema Baba yetu uliye mbinguni? Hapa alikuwa akijaribu kuwafundisha na kuwaelewesha mwelekeo wa maombi yao. Mwelekeo wa maombi yao uende kwa Baba aliye mbinguni. Na alipokuwa akiwaeleza mwelekeo wa maombi yao, direction of the prayers, kwamba ielekee kwa Baba aliye mbinguni, anajua kabisa ya kwamba mwanadamu ana uhuru wa kuelekeza maombi yake mahali popote, na ni dhahiri ya kwamba sio watu wote wanaelekeza maombi kwa Baba wa mbinguni, na ndio maana yuko Mungu na ipo miungu. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba mfumo huu utawatengeneza watu, sio mitume tu, hata leo, kwamba kila mtu anapoingia kusali ama anapoingia kuomba, maombi yake, uelekeo wake lazima uende mbinguni kwa Baba, kwamba kwa namna iwayo yote hakuna jibu lingine litakalotoka nje ya kiti cha enzi. Alikuwa anajaribu kuelewesha chanzo cha majibu ya maswali na maombi tunayoyaomba, vyanzo vyake ni pale ambapo ameketi Baba pale mbinguni kwenye kiti cha enzi. Hata ukiomba kwa jina la Yesu, uomba kwa kuruka, lakini maombi lazima yaelekee pale kwenye kile kiti cha enzi. Uponyaji wako uko pale kwa Baba kwenye kiti cha enzi. Amani yako, furaha yako iko pale kwenye kiti cha enzi. Hakuna kiti cha enzi kimekosa majibu. Hakuna mahali ambapo ameketi Mungu hamna kitu kinachokosa majibu. Swali liliwalo lolote linajibiwa pale kwenye kiti cha enzi. Na inawezekana kabisa kwa nini Yesu alikuwa anawaambia wasome, wapeleke maombi yao kwenye kiti cha enzi, kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Inawezekano kabisa ya kwamba hata mwamini akapeleka maombi kwa Baba kwa nafasi fulani, halafu nafasi nyingine akaendelea kupeleka maombi yake kwa bosi, akapeleka maombi yake kwa wakuu wa nchi, akapeleka maombi yake, yani akatarajia kwamba Baba, ninakuomba, lakini ninajua kabisa na mkuu wa serikali za mtaa atanisaidia, ninajua kabisa ya kwamba mkuu wa wilaya anaweza akanisaidia. Baba, ninaomba, lakini najua na mama anaweza akanisaidia, ama na rafiki na jirani naye anaweza akanisaidia. Ukishawaza jirani, Ukiwaza baba, ukiwaza mama na wakuu wa nchi, umeshapotea kwenye ile sala. Ile sala inataka maombi yetu yaende kwa Baba aliye mbinguni. Yeye ndo atamtumia mkuu wa wilaya, yeye ndo atakayemtumia baba, yeye ndo atakayemtumia rafiki yako kukujibu yale maombi. Lakini maombi ya tunayapeleka kwa Baba pasipo kujali ni nani atakayetumika. Kama ataamua kushuka mwenyewe ashuke. Kama ataamua kutuma malaika ashuke na malaika ashuke. Kama atasema nitatumia watu wangu hapo, nitatumia jirani, nitatumia mchungaji, yeye aamue, lakini sisi tunapeleka maombi kwa Baba. Ndiyo maana ya hiyo sala, Baba yetu uliye mbinguni. Hasa hapo ndio utaelewa kwa nini tunasoma Biblia. Ukiachana tu na kwamba Biblia ni neno lililo hai na ni Mungu mwenyewe, lakini sababu nyingine kubwa ambayo inatupa sisi kupitia Biblia yote ni kujenga ujasiri kwa Baba yetu mahali tunapopeleka maombi. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, hivi safari ya wana wa Israeli leo hii tunapoisoma inatusaidia nini? Inatusaidia kujua matendo makuu ya Mungu, uweza wa kiti cha enzi mahali tunapopeleka maombi yetu. Inakujengea ujasiri wa kujua ya kwamba Mungu wetu ana nguvu kiasi gani. Kwa nini Mungu ameweka kwenye Biblia tujue ya kwamba aliigawa bahari ya Shamu? Kwa nini Mungu anataka kutujue ya kwamba watu wake walipita na wakawa salama? Anataka kutuonyesha kwamba jambo lolote lililopo mbele yako kama bahari ataligawa na utapita. Uweza wake ni mkuu, mamlaka zake ni kuu, kinywa chake kinagawa bahari na watu wanapita. Ili upate ujasiri wa changamoto yoyote kupeleka maombi yako kwa Baba na si mahali popote. Usiposoma neno ni rahisi sana kuona kama bosi wako ana majibu. Ni rahisi sana ukaanza kumtafuta mkuu wa wilaya. Ni rahisi sana ukaanza kumtafuta waziri ukasema nikimpata waziri na jambo langu limetokea, ama nikiingia ikulu nikikutana na rais jambo langu limetokea. Ni rahisi sana kuwaza hivyo kama hausomi maandiko, lakini kama unasoma maandiko unapeleka maombi kwa Baba. Atumike nani, yeye ndo atajua mpe taarifa nani ili ajibu maombi yake. Amtumie nani, yeye ndo atajua. Ujasiri huo unaupatia wapi? Tunaposoma maandiko. Na ndio maana kila unaposoma maandiko, neno la Mungu ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Ikiingia inakupa ujasiri wa kumuonyesha ana uwezo kiasi gani, ana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo nyakati zote ujasiri wa kwamba kila tukio linalotokea, ndio maana anaweza likatokea tukio hapa, cha kwanza unafanyaga nini? Mwingine cha kwanza anaweza akanyanyua simu, anaanza kumtafuta mtu fulani, aisee nimekutana na changamoto hii. Lakini ukipitia hii semina yote ukaelewa namna ambavyo tunatakiwa kuomba, hautakimbilia kwanza kunyanyua simu na kutafuta msaada. Cha kwanza utakimbia kwenye chumba chako cha maombi, utasema Baba yangu uliye mbinguni, katika hili, katika hili, Baba yangu uliye mbinguni. Baba yetu wewe unajua, katika hili Baba yetu uliye mbinguni, katika afya yangu Baba yangu uliye mbinguni, katika uchumi wangu Baba yangu uliye mbinguni, katika mahusiano, ndoa yangu, chumba wangu, Baba yetu uliye mbinguni. Ni rahisi sana kuelekeza maombi yako kwa Baba ikiwa unasoma neno kila siku na kujua ujasiri ndani yako uliopo unapokuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Na ndio maana Mungu anatuandaa kumtazama yeye. Na ndio maana Mungu alikuwa anapata hasira, kwa nini Israeli inamwacha? Akasema, nyinyi Israeli ambao leo hamliitii jina langu, ni baba zenu waliwaambia nini kwamba kuna mahali waliniita sikuonekana? Waliona dhuluma gani kwangu mpaka leo mkaniacha?
mkaiandama miungu mingine, mliona kwangu udhalimu gani? Unaposoma Biblia kuanzia mwanzo, kama Mungu aliweza kuleta chakula jangwani, mahali ambapo hapana mti, na chakula kilikuja, isitoshe wewe uliyezungukwa na migomba, Mungu ataacha kukupa chakula? Kama aliweza kutoa chakula jangwani, leo hii unawaza nini? Unasumbuka nini? Unawaza nini? Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, mengine Baba yetu uliye mbinguni. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, yaliyosalia Baba yetu uliye mbinguni. Ana majibu ya maswali yako. Anayo majibu mengi kuliko maswali ulionayo. Anakuwazia yaliyo mema. Lazima huo ujasiri uumbike. Na ndio maana Yesu anawafundisha wanafunzi wake. Aambia msalipo cha kwanza, la kwanza ni Baba. Mnataka nini? Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya. Tunaona Mungu alivyowaponya wana wa Israeli wakiwa jangwani. Na ndio maana ni vyema sana unapokuja kanisani. Hamna kipindi kizuri katika vipindi vya ibada kama shuhuda. Na hata wewe unayetendewa miujiza na Mungu usikae kimya, kwa sababu huo ushuhuda ni sawa sawa na mchungaji anavyohubiri. Ukija hapo nasema Bwana Yesu asifiwe, nimekuja kushuhudia, nilimuona Mungu katika nafasi hii, kilitokea hiki, kilivyotokea hiki, kikawa hivi. Unatengeneza ujasiri kwa mtu anayekusikia ya kwamba kumbe Baba kama amemponya huyu na mimi ataniponya, kama huyu amemvusha na mimi atanivusha. Na yeye akitoka hapa anaenda kwenye chumba chake anasema sina haja ya kulia, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Katika hali ya uchumi nilio nayo, Baba yetu uliye mbinguni. Katika hali ngumu ninayopitia ninahitaji amani. Amani nitaipata wapi? Baba yetu uliye wapi? Uliye mbinguni. Huo ndio ujasiri ambao tuko nao. Na ndio maana maandiko yanapoeleza, tunapoyasoma yanatujengea imani. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Tunao ujasiri. Haleluya. Tunao ujasiri tunaposoma maandiko. Na ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kusikia kutokanako na neno la Kristo. Unapozidi kusikia unapata uhakika. Na unapopata uhakika unapeleka mtazamo wako, mahitaji yako kwa Baba aliye mbinguni. Na ndio maana ukipunguza kusikia unaanza kutegemea kwa watu. Ndio ule unakuta mtu analalamika, mbona huyu hajanisaidia, mbona yule hakufanya hivi, mbona ulitaka afanye. Hapana, sio nafasi yake ya kufanya. Hana nafasi ya kufanya kutoka kwako. Ukitaka afanye, Baba yetu uliye mbinguni, alafu yeye ndo atamtuma afanye. Si ajabu unayedhani atafanya, sio chaguo la Mungu kumtumia afanye kwako. Atamuinua mwingine ili uso wako umuone Bwana. Atamuinua mwingine ili sifa na utukufu viende kwa nani? Kwa Bwana. Hawezi kunyanyua mtu uliyemzoea kwa sababu utamshukuru yeye milele, lakini yeye anataka asijitwalie utukufu mtu mwingine yote isipokuwa yeye. Utukufu wake urudi kwake yeye peke yake. Na ili utukufu urudi kwake peke yake, ukisema Baba yetu uliye mbinguni, atatafuta mahali pa kupitia ili umuone yeye, usiwaone watu. Ili umuone yeye, usione mazingira. Kwa sababu hataki utukufu wake kushare na awaye yoyote. Utukufu ni wake, heshima ni zake, mamlaka ni zake, ukuu ni wake. Nchi na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali yake. Akitaka kukupa wewe, lazima apitie kwenye mazingira ambayo utajua ni yeye, sio akili yako. Kwa sababu wengi Wanadhani shule yao, degree zao ndio zitakazowapa maisha mazuri mjini. Wanadhani ya kwamba exposure, kwamba wanajuana na watu fulani ndio yatakayowapa maisha mjini. Lakini Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana ndio linaloweza kugeuza maisha yako. Na ndio maana maombi yetu tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Haijalishi unapitia mapito gani, kumbuka hili neno la kwanza kabisa kwenye sala, Baba yetu uliye mbinguni. Sio rafiki uliye duniani, sio mama uliye kijijini, hapana, sio bosi uliye kazini, hapana, Baba yetu uliye mbinguni. Kuna watu wanapata ujasiri tu wakikumbuka kwamba wana uwezo wa kukopa benki. Kwa akili yao inajua, mimi kwanza nikifeli naenda benki. Umefeli kwa hilo wazo, badilika kuanzia leo. Benki sio kitu kizuri. Benki sio kitu kizuri. Chochote kilicho kizuri lazima kianzie kwa Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya, haleluya. Maandiko yanatutengenezea ujasiri. Unaposoma maandiko yanakupa neema ya kuanza kuona unakotakiwa upeleke maombi. Na ndio maana ukisoma katika ile Zaburi ya 97 mstari wa 5, Zaburi ya 97 ule mstari wa 5 inasema hivi. Umefika? 97 Zaburi mstari wa 5. Haleluya. Zaburi ya 97 mstari wa 5 inasema ya kwamba milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Kilichoyeyuka ni nini? Ni milima. Kama milima iliyeyuka mbele tu ya jina la Bwana. Vipi ukipeleka uhitaji wako mbele ya jina la Bwana, kitasalia nini? Ulikuwa unaogopa nini? Kwa sababu hukujua ya kwamba kabla ya kuogopa ni lazima upeleke kwanza kwa Baba yetu uliye mbinguni. Kabla ya kufadhaika ni lazima upeleke kwamba kwa Baba yetu uliye mbinguni. Ndio penye majibu. Milima inayeyuka, anga latikisika, ardhi inatikisika, vitu vinaratibishwa, anaviratibu kama yeye apendavyo ili kukubariki wewe. Kuna wengine anaweza akawatoa watu maelfu kwa maelfu watoke location moja kwenda location nyingine, wajipange vizuri ili muujiza wako upitie kwao. Haoni shida, haoni shida. Ni kama vile wale wanaofanyaga watu tuliokuwa tunafanya zamani kijijini, kuhamisha matofali kutoka sehemu moja au nyingine. Tofali linaweza likatoka kule linaenda, linatoka kwa huyu linaenda, linatoka kwa huyu linaenda, huyu anampa yule, huyu anampa yule, huyu anampa yule, mpaka tofali moja linaweza likasafiri hata hatua 50. Kwa sababu gani? Katikati ya hatua 50 wamekaa watu 50 kupeleka tofali moja lifike mahali fulani. Bwana anaweza akaandaa watu 100 wapokezane muujiza wako mpaka ukufikie. Imradi huo muujiza ulianza kwa kusema Baba yetu uliye mbinguni. Anaanza kupanga watu, tena sio wa sehemu moja. Mwingine anamtoa mkoa ule, mwingine anamtoa nchi ile, mwingine anamtoa kabila lile, mwingine anamtoa jamaa ile, anawaunganisha kwa pamoja kumfanya mwenye haki aliyeliitia jina la Bwana apokee haki yake sawa sawa na mbingu zilivyopanga. Ukimwamini Bwana ukapeleka maombi yako kwa Bwana, yeye Mungu haoni shida kuratibisha vitu vyake. Watu wote ni mali ya Bwana. Anaweza sisi sote akaturatibisha kwa ajili ya kumpa muujiza mtu mmoja tu. Nini maana yake? Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni. Haijalishi tunapitia magumu kiasi gani, ukiangalia yale magumu kuanzia leo ukifika nyumbani, kwenye kila gumu unasema ehe, leo nimefundishwa Baba yetu uliye mbinguni, juu ya wewe gumu uliyenitesa kwa muda mrefu. Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Ndio utanielewa sasa, unaanza kunielewa kidogo kwamba ile sala ya Bwana haikumaanisha tuisome, alimaanisha tuchukue mifumo yake tuitumie kwenye maombi yetu. Haikuwa ni sala ambayo tunaweza tukakaa hapa tukaisoma tukamaliza kwa kuwa utukufu ni wako na mamlaka ni wako, amen. Haikumaanishwa hivyo. Ilimaanisha kwamba unapoisoma ile sala ya Bwana, chukua mifumo yake itumie ipasavyo. Alitoa, wazungu wanasema alitoa structure, alitoa kitu ambacho mtu ndani humo unatakiwa uweke kwako kwa ajili ya haja ya moyo wako, na Mungu atapita sawa sawa kutokana na vile ambavyo umetumia ile mifumo vizuri. Haleluya. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Mungu wangu abariki sana. Kesho tutakuja kuendelea tena katika semina yetu nzuri ya namna hii. Wangapi mmebarikiwa? Nenda ukawaambie watu ambao hawajafika siku ya leo ya kwamba kuna kitu unakosa kule, kuna chakula, kuna mkate unaukosa. Kesho tutakuja kuendelea semina yetu siku ya pili. Mungu akubariki sana, na unaweza ukasimama kwa miguu yako. Haleluya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimekusikia wewe, na kuanzia leo maombi yangu, uhitaji wangu nitaupeleka katika kiti chako. Hapo ndipo penye majibu yangu. Baba, asante kwa kuifungua siri hii, kwa maana umesema kwenye maandiko yako sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 29:29,
Sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 29:29.
mambo ya sirini ni ya kwako Mungu wetu,
Mambo ya sirini ni ya kwako Mungu wetu,
yaliyofunuliwa ni ya kwetu na uzao wetu milele.
yaliyofunuliwa ni ya kwetu na uzao wetu milele.
Leo umelifunua hili, ni la kwangu na uzao wangu milele.
Leo umelifunua hili ni la kwangu na uzao wangu milele.
Bwana Yesu, kila ulichonifundisha leo wafundishe na watoto wangu, watakapokuwa na kuongezeka wakutane na mahali sahihi pa ibada,
Ee Bwana Yesu, kile ulichonifundisha leo wafundishe na watoto wangu, watapokuwa na kuongezeka wakutane na mahali sahihi pa ibada,
watakapofundishwa maarifa kama haya.
watakapofundishwa maarifa kama haya.
Baba, asante kwa neema hiyo, katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa neema hiyo, katika jina la Yesu.
Omba sasa kwa maneno ya kinywa chako. Mfalme Mungu mwenye enzi yote, tunakushukuru sana kwa neema hiyo. Rehema zako ni nyingi na matendo yako ni ya ajabu. Tunakushukuru sana Mungu wetu unayetenda kuliko akili zetu. Tunakushukuru kwa ajili ya semina hii, siku ya kwanza ya semina yetu. Tumeuona mkono wako wa rehema na neema. Tunakushukuru Mfalme, asante kwa vile ambavyo umesema nasi, asante kwa vile ambavyo unateta nasi. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu. Libarikiwe jina lako wewe unayesema na maisha ya watu wako kila siku. Hata leo Bwana umesema nasi. Litukuzwe jina lako Bwana katika jina la Yesu. Lihimidiwe jina lako Mfalme katika jina la Yesu. Endelea kusema nasi hata siku ya kesho, kesho kutwa, hadi ile siku ya mwisho. Endelea kusema nasi Bwana katika jina la Yesu. Endelea kutufundisha mifumo mbalimbali na tutembee kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Baba, asante kwa neema na rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.